Right. So S2kizzy ameibua mjadala mzito sana mtandaoni baada ya kusema kwamba yeye ndiye producer bora wa wakati wote.
Sikiliza.
Hamna producer ananizidi kwa sasa hivi.
Lakini tukiangalia kwa fakti zako ulizozitaja ni kwamba wewe ndiye producer bora, hata Lizer atulie.
Ndio hivyo, ni kweli.
Wewe unasemaje? Unajitaka au hujitaki? Huwezi kupinga namna hiyo. Pumbavu sana wewe.
Na wadau kadhaa wameibuka na kumwataki vibaya sana mshikaji kwamba ana brag na anaanza kulewa sifa sasa. Of course kuna wana ambao wameungana na mshikaji, lakini pia kuna wana ambao wamempinga mshikaji kwa asilimia zote kwamba hapana, wewe hata asilimia 20 za kuwa producer bora wa muda wote bado hujafika. Na ukijumlisha na vile ambavyo mwana anakuwa kama anajipakulia manyama mwenyewe, hii inakuwa kama inawakata fulani hivi washikaji.
Hiyo na kauli ya producer S2kizzy.
Sasa hizi katoka juzi tu. Sasa watu ambao walioanzisha mziki kina P-Funk na kina Nature, hao ndo maproducer kusema best, kina Master J. Kina nani wale walikuwa kwenye ile Bongo Star Search? Nani?
Master J.
Master J, hao ndo maproducer, but hao mabisho na ikaeka manywele hao sijui na wao kama wasanii hawaeleweki. Tiga couple hit ambazo hizo hit zao wanagonga mapiano dugu dugu ndo sasa ndo nini.
So wadau kadhaa wa mziki na wasanii wameweza kucomment juu ya swala hilo la mshikaji kwamba yeye ni producer bora wa muda wote. Baadhi wameweza kuja na fact, lakini wengine wameweza kumpinga tu mshikaji bila hata fact. So sisi tunaangalia fact kwamba S2kizzy amezungumza kwamba yeye ni producer bora wa muda wote. Ametumia kigezo kipi ili uitwe producer bora wa muda wote? Ni vitu gani au ni vigezo gani ambavyo sisi kama wadau inabidi tuvizingatie?
Kwa mimi naweza nikatafsiri ili kwanza uonekane kama ni producer bora wa muda wote. Kuna wasanii wakubwa si chini ya watatu au wanne inatakiwa wawe walipita mikononi mwako. Watu walikuwa hawamjui fulani, wamemjua kupitia wewe. Hao wote wakina Dr. Dre tunawasikia walikuza watu. Ndio maana ni maproducer wakubwa wa muda wote. Lazima ukimchukulia P-Funk utawaona akina Juma Nature, sio akina nani, akina ambao kwamba watu walikuwa hawamjui leo wamemjua kupitia fulani. Umefanya mtu amjue. Sifa ya pili, producer bora wa muda wote, na mimi na imani ni producer ambaye anafanya vitu vyote. Kuna recording engineer, kuna sound engineer na kuna mixing engineer. Yaani kuna mixing engineer na kuna mastering engineer. Kwenye production beat maker, recording engineer, mixing engineer, mastering engineer. Vitu hivyo vinne. Kwa hiyo kuna mtu anaviweza hivi vyote vinne anavifanya, alafu kuna mtu anaweza tu hichi cha kwanza, anatengeneza tu beat tu, ambaye huyo ndo anaitwa beat maker.
Acha nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Drop comment yako uniambie hapo kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kupitia Instagram uniambie ni kigezo kipi ambacho wewe unakitazama na unaweza kumapprove S2kizzy kwamba yeye ndiye producer bora wa wakati wote. Na kwa nini yeye? Kwa sababu ya Komasava, kwa sababu ya ngoma alizozifanya na Nandy. Yes, Billy Duncan 99, the baddest boy in Babylon Engine Town, na hii hapa ni 120 second and this is how we do, man.